Voting whichever way they voted. Nataka niwaambie viongozi walio hapa wa movement yetu ya labor, the labor movement leaders. Nataka viongozi hawa wote, nimekuja hapa katika sherehe hii ya kwanza ya Labor Day ili nikubaliane na nyinyi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja kuwahudumia wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Na nimekuja mapema kwa sababu nimeambiwa mapema ndio best. Najua wengi wenu mulinilima sana. Mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Jameni, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi pamoja, tujumuike kushughulika na mahitaji na matakwa na yale mambo ambayo yatafaa wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. I want to ask respectfully all the labor leaders in our republic wasimame. Tafadhali, waheshimiwa wasimameni. Tuwapigie makofi hawa wadosi. Mimi nimewaambia hawa wadosi wote, mimi niko tayari kufanya kazi na wao. Karibuni my friends, let's work together. Sawa sawa. Msikuwe tena na baridi kwamba huyu mtu tulimlima pengine ako na maneno na sisi. Mimi sina maneno na mtu. Nyinyi mlitekeleza wajibu wenu wa kikatiba kupiga mahali kura mlipiga. Ile imebaki sasa ni kwamba hawa wafanyikazi waliowachagua pia hawa wafanyikazi wamenichagua. So we share the employer. Nyinyi mmechaguliwa na hawa na mimi pia nimechaguliwa na hawa. Sisi wote ni wafanyikazi ya wananchi wa taifa la Kenya. Tushirikiane. Nataka niwaambie wafanyikazi wa taifa letu la Kenya ya kwamba pengine hatuna gold ama dhahabu, pengine hatuna almasi, ama pengine hata hatuna mafuta, ile kidogo yetu iko Turkana bado, lakini tuko na the most important resource in the Republic of Kenya that defines our country, and that is the Kenyan labor force. Wafanyikazi wa taifa letu la Kenya ndio rasilimali ya taifa letu la Kenya ya muhimu kuliko rasilimali ingine yeyote. The Kenyan workforce is what will shape the destiny of our country. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu the Kenyan labor force is that important to the development of our country, we must look after it, we must work for it, and we must make it possible for it to grow, expand and flourish. Ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata nafasi ya kutosha kupata ajira ndio wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya katika kiwango kipya. Nasema hivyo kwa sababu hata katika mazungumzo tuliyoenda kwa Wakenya wakati tulikuwa katika msururu wa mambo ya uchaguzi, kati ya mambo mengi tuliyoambiwa na Wakenya yanahusikana na wafanyikazi wa taifa letu. Na ndio sababu hiyo manifesto yetu, the Bottom-Up Economic Transformation Agenda Manifesto, is front, back, sides and center about The Kenyan people and the Kenyan workforce. Na ndio mimi nataka niseme hivi, katika mpango wetu we need to expand, to grow and to develop the Kenyan workforce because that is the jewel of the resources we have in the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo nataka kusema mambo masita ya muhimu ambayo tunapanga kama serikali kuhakikisha ya kwamba tuko na wafanyikazi na wanafanya kazi katika mazingira na katika hali ambayo wako na usaidizi wa kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Jambo la kwanza,